Familia moja ambayo inaishi katika eneo la Yasimdito, kata ya Samunge, wilaya ya Ngorongoro, mkoani Arusha, imesema imegundua madini ya Green Aventurine Quartz katika eneo la mlima uliopo karibu na makazi yao, ikiwa ni baada ya kukalia madini hayo kwa muda mrefu bila kujua thamani yake. Familia hiyo ikizungumza na Gadi TV imesema kuwa kwa muda mrefu ilikuwa ikiyaona madini hayo na kudhani ni mawe ya kawaida bila kujua thamani yake kwenye soko la madini, ambapo inaelezwa hutumika kwa ajili ya urembo na mambo mengine. Aidha, imesema kuwa baada ya ugunduzi wa madini hayo, familia hiyo imelazimika kumtafuta mwekezaji wa ndani anayefahamika kwa jina la Prosper Tesha ili waweze kushirikiana katika uchimbaji wa madini hayo yaweze kunufaisha familia hiyo pamoja na kijiji hicho kwa ujumla. Hata hivyo, kwa upande wa ndugu Prosper Tesha ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya RGI na mwenyekiti wa madini ya Vito Taifa FEMATA, amesema amekubali kuwekeza katika eneo hilo na kuahidi kuwa jamii hiyo itanufaika na madini hayo. Hii ni Gadi TV. Jina langu ni Aisa Msuya.
Kwa hii eneo ni eneo la kwangu, lakini nimekatia lesson. Tulikuwa tunatumia nini butu kuchimbia hii mawe, sisi tunaita mawe, Kisonje inaitwa mawe, sijui Kiswahili, madini. Baadaye tukaja tukaanza kuchimba, tulikuwa na sururu, majembe, vibuyu. Tukaona hii kazi ni ngumu. Tulipoona ni ngumu, nikamuendea kaka yangu mkubwa, nikamwambia hii kazi sasa tunafanyaje? Mbona hii kazi ni ngumu? Tutafuteni mwekezaji. Na vile tunasikia taarifa kwamba Mheshimiwa Rais ametoa wawekezaji wengi Tanzania, sasa hivi ni uhuru. Ndio sasa tukafanya utaratibu, tukakatia leseni. Mpaka sasa hivi hapa nimeshakatia leseni na mwenzangu Mangi pale akaniongoza, tukaenda halmashauri tukapewa leseni. Kwa hiyo sasa tunaomba mwekezaji atusaidie, hii ni mali, ili tuondokane na shida. Tesha nimesikia habari zake tangu mwaka jana, akamtuma kaka yake akaja, tukaja kuangalia hii mali, akasema ni nzuri. Sasa sisi tukasubiri, kwa sababu nasikiaga Waswahili wanasema mwenda pole hajikwai. Leo hii amekuja mwenyewe. Sasa naomba atusaidie kwa hii mali ili tuondokane na shida.
Jina naitwa Stefania William. Mimi ni mkazi wa Eyasi. Hii eneo ni la kwetu. Tulikuwa tuna wakati tunachunga, tunaenda tunasafiri, tukakuta jiwe tukaliangalia. Ndio maana tukalipeleka, mbona ni kama lifanana madini. Basi mimi na mdogo wangu tukashirikiana, tunatumia sana butu kama shururu hiyo kibuyu, tukakuta haina haja. Tukasema tutafute wawekezaji ili waje tutengeneze barabara na madini tuyachimbwe ili tupate hela, ili tuuze madini hayo tupate hela, tuweze kuwasomesha watoto au kufanya maendeleo mengine. Nafurahi sana kufika mwekezaji mwenyewe, tuna mwaka tukimsubiri Tesha na tunaambiwa kabisa ni maarufu wa kuchimba mawe, na akishafika sehemu anafanya kazi na ni mtu mwaminifu, anafanya kazi kwenye migodi mingi.
Tulikuwa tunakalia na tunapita, lakini juzi juzi tu baada ya miaka miwili tukaangalia tukakuta ni mali, ndio tukayasafei, tukaita wataalam wakawa na tudanganya. Leo hii kuna mwekezaji au mtaalamu wa mawe amekuja, amefika hapa kwenye eneo, anaitwa Tesha, na ndio anachimba madini wilaya hii ya Ngorongoro au wilaya zingine. Tunamwamini, tunamjua na amekuja kusafiri madini, na tutatarajia juzi kati tutaendelea na kazi.
Nimefika eneo hili ambayo eneo hili lipo kitongoji cha Yasi, kijiji cha Yasi Mdito, wilaya ya Ngorongoro, mkoani Arusha. Hivyo ili eneo baada ya kulichunguza na kulifanyia taratibu za awali, nimeona ni eneo linalofaa mimi kuwekeza hasa katika uchimbaji huu wa madini ya vito. Madini yaliyopatikana hapa ni madini aina ya Green Aventurine Quartz. Madini haya nitafanya uchimbaji wenye tija Katika eneo hili baada ya kuhakikisha kwamba imepatikana leseni ndogo ya uchimbaji, yaani PML, na taratibu nyingine za kisheria kufuata.
Hebu tuambie ni kwa namna gani sasa wakazi wanaozunguka mgodi huu wataenda kunufaika na mradi huu ambao unaenda kuufanya sasa?
Kwanza kabisa wakazi wa eneo hili la Yasi Mdito watakwenda kunufaika na uchimbaji huu ninaofanya hapa kama maeneo mengine walivyonufaika. Kwa pamoja tunapokaa na serikali ya kijiji na wananchi kwa ujumla, tunajadili vipaumbele vyao wanavyotaka tuvifanye. Basi tutajadili kwa pamoja na kujadiliana na kuona kwamba ni nini, ni kipi tunaweza tukarudisha, naweza nikarudisha mchango kwenye jamii baada ya zoezi hili la uchimbaji likiendelea. Na zaidi napenda sana nikae na wananchi na jamii ya hapa, kuwepo na ushirikiano wa kutosha katika ufanyaji kazi wa eneo hili na hatimaye kuwepo na manufaa ya mimi kuwekeza hapa. Waone kuna mabadiliko, waone zile changamoto zao ambazo walizokuwa wanapitia basi zinakuwa na utatuzi. Lakini pia kuna manufaa makubwa kwa kuwa nitawatumia wananchi wa hapa hapa vijana kwa ajili ya kufanya shughuli hizi. Kwa hiyo kuna ajira katika eneo hili.